Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye ulimwengu wa burudani, na hii hapa ni Alobo Vibe ambayo ni fahari yako. Kwenye exclusive interview tuko naye Ray Kimodo, First Lady wa Nyago Man, CEO wa Kiriwi Bisoshi. Na leo bana tunaishi naye kwenye exclusive kwa muda mchache tu, maana hapa nyuma hapo kuna mengi yamehappen, ukizingatia kuna wimbo ambao umetoka. Nipo naye Out Shan Bebe Star na Dogo Zuu ambao wake Wanyago wote wanne wamehusika kwenye ngoma hiyo, na tukaona sio vibaya tuishi kwanza na bi mkubwa, shemeji wa taifa. Ni aje shemeji?
Fresh kama kawa sana tu.
Kama kawa mle mle, hongera kwa kupendeza.
Asante.
Nyago anatisha.
Ah, kawaida.
Okay.
Mhm.
Kwanza tuanzie kwa hili hapa la nipo naye, ilitoka out na tumeweza kuona mapokezi yake makubwa. In 2 days na K10 sasa hivi watu zaidi ya 10,000 wameshaitazama, imepiga ngoma nyingi sana hapo chini. Kwa yale mapokezi mlitegemea kuwa kama yalivyopokelewa?
Haki ya Mungu ni kitu ambacho hatukutegemea, lakini tunamshukuru Mungu mpaka hapa wimbo ulipofikia.
Ndio.
Mhm.
Na kwenye video umeweza kuhusika wake wote Wanyago wote wanne, ambaye wewe bi mkubwa pamoja na bi mwisho kule ameweza kuonekana. So tungetaka kujua ile ideas ya nyote kuonekana kwenye ile ngoma ilitolewa na director au ni kitu ambacho nyie tu au ni idea ambayo mama yako ameitoa?
Ile idea ya sisi kuwepo kwenye ule wimbo, maana mi nilikuwa naambia tu kuna wimbo, jiandae, kuna wimbo utashuti siku fulani, lakini sikujua kama ni wimbo wa Zuu na Shani yani. Kwa hiyo yani idea tuseme ni Nyago mwenyewe ndo ametoa.
Okay. Right now Nyago Man na crew nzima wamesafiri wako Burundi. Na kuna mengi yamehappen. Kwanza ile safari ni ya kikazi au ni safari ya mtoko tu, yani kama wasanii tutoke zetu kwa tunaenda tukaenjoy maisha kulingana na alivyokuambia kama wewe bi mkubwa?
Ile safari ni yani ni kwenda kupumzika, yani ya mapumziko baada ya kufanya kazi ya tuseme nini EP ya, kwa hiyo ndo ameenda kupumzisha vichwa vyao ili mradi warudi na madini mapya.
Okay.
Mbona unacheka?
No, mimi nina mengi ambayo nataka niulize hapa. Kama umesema ni safari ya mapumziko na tumeona Tubi Dogo Zuu ambaye ni mke wake wa nne ndo ameenda. Kwa nini nyinyi pia mkoenda? Maana ni mapumziko ya kazi ya mume wenu na nyinyi pia mmechangia pakubwa sana kwenye kuandaa ile Kiriwi First EP, maana I think mngekuwa mnampa stress yeye asingeliweza kufikia pale. Nakumbuka kipindi wanaandaa ile Kiriwi First EP ndio muda ambao alitangaza kuoa mke wa nne. Sawa. Kwa hiyo nyinyi mlipoa na mkachukulia ni mume wetu ameamua, lakini ingekuwa kama nyinyi lile swala mlichukulia na umanani, lingempa na yeye namna fulani hivi ya kuweza kuwa na stress na hata wasingelifikia pale walipofikia. Kwa nini ninyi mkondoka na aondoke tu na mwanamke mmoja?
Hilo ni swali la kujiuliza, kila mtu lazima ajiulize hivyo, lakini mimi sina majibu.
Na majibu.
Mnaweza mkamuuliza yeye mwenyewe kwa nini sisi tumebaki. Yeah.
Umependezwa na hiyo hali ya kuondoka na mke mmoja na nyinyi wengine kubaki?
Lazima nisipendezwe. Yeah.
Wewe kama wewe, swala limeshatokea, ameondoka na mwanamke mmoja, nini ambacho yani imekugusa vipi kwa upande wako? Yani hilo swala limekutachi vipi?
Mimi siwezi kuliongelea hilo swala kwa sababu ni masuala ya familia. Kwa hiyo siwezi nikaweka hapa private.
Oh, hiyo ni private issue.
Private siwezi nikaweka public yani yes. Yani wao kwenda kule ni kitu ambacho tumechukulia ni normal, lakini mumuulize yeye kwa nini sasa ameenda mtu mmoja yani kule.
Okay, tuachane na hilo. Kule Burundi bana kuna mengi yamehappen. Mwana anatushikia mzigo wa pesa, anatuambia ukipenda kuongea naye lazima uwe na iPhone 13 Pro Max. Sawa. Kwa hiyo sisi wenye Made in Zumbe hatutaki kuongea naye. Sawa. Kuonesha pesa, namna walivyovaa huko beach, wanaenjoy maisha kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka. Lile swala wanalizungumziaje kulingana na wewe kama vile mke wake?
Sijalisikia.
Hujalisikia. Lakini kuna namna fulani hivi limeonekana vibaya, watu wengi wanalijaji vibaya kwa upande wao, Sawa, kwa kile ambacho labda walikiona. Yupo kwenye bukta, yuko kwenye maji, ana mwanamke mwenyewe amevaa nini tu, yani hivyo, yani yale mavazi na ule muonekano wa kule bichi, watu wengi wameweza kujaji kwa namna tofauti. Sawa? Na kwenye wanasema kwamba ni ulimbukeni, sijui nini na nini, ustagani huo, vitu kama hivyo, sawa. Hawa watu wewe una kitu gani cha kuambia kwa kumkingia kifua mume wako, na una kipi cha kumshauri mume wako licha ni kazi, lakini anatakiwa awe vipi labda?
Mimi sina comment, no comment kwa sababu hivyo vitu mimi sijaviona kwanza, cha kwanza sijasikia hata mtaani watu wanasema nini, na kama alifanya ni juu yake, yani mimi havinihusu.
Kwa hiyo pale ndoa, maisha endelee, familia, unyama.
Unyama mwingi. Hilo tu yani.
Okay, tusivute sana ile swala, maybe tuweze kutamatisha na ile hapa. Nipo nayo ipo out, inaendelea kusogea mbele. Na maybe unaweza ukawa na neno lolote la kuweza kuambia mashabiki wa mziki hapa nyumbani, mashabiki wa Dogo Zuu, mashabiki wa Shani. Pia nahisi wewe pia ni mwimbaji, mashabiki wa mume wako, sawa? Kuhusiana na Nipo Naye pamoja na hile ambayo tumelifanya hapa.
Wasikose kufuatilia channel ya Alobo TV. Hilo ndo la kwanza, ni waendelee kufuatilia, wasikose kulike video hii, kushare na kucomment. Na pia mashabiki wa Shani waendelee kumfuatilia Shani, ana mengi mazuri ya kuwafanyia jamani mashabiki zake. Ya ndo hivyo.
Ndio hivyo. Sema asante sana kwa time yako.
Okay.
Alright, ulikuwa nami msanuaji mkali wa hizi kazi na tumeweza kufika end of this. Niseme tu usikose kusubscribe kwa ambao hujafanya hivyo ili kuwa wa kwanza kabisa kupata update kale ambazo na drop wa Alobo Vibe. Hii ni fahari yako. Nyuma ya kamera ni mkali wa hizi kazi, mwenye kipengele chake maalumu anaitwa Chaupole 121. Huyo ni Rambo wa Alobo Vibe ambaye analishikilia bomba lake vema sana. Nikuombe tu baki nasi, kaa nasi na utaweza kuenjoy.